Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kupata mahitaji ya wodi hii, niliyatafuta wafadhili hawa ambao wananchi wakaja kuniunga mkono, na kwa uchache tumeweza kufanya haya ambayo tumefanya leo. Lakini ambacho nawahakikishia kwamba tutaendelea kutafuta wadau wengine mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasaidia watoto hawa, lakini zaidi wazazi wao ambao wanawagusa, na wengi unakuta wanatoka mbali, na wengine unakuta wanatakiwa waje kupata mahitaji hapa na matibabu, lakini unakuta hawana nauli za kwenda mara kwa mara majumbani kwao. Kwa hiyo wanalazimika kukaa katika hosteli, wanatakiwa nauli, wanatakiwa mahitaji mengine. Kwa hiyo niendelee tu kuwaomba wadau wema kama ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakifanya, basi wasisite kuendelea kuwahudumia watoto hawa wenye mahitaji pamoja na walezi wao. Nawashukuru sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Bi Zuhura Mabona, ni mkurugenzi huduma za uuguzi na ukunga. Ninamwakilisha mkurugenzi mtendaji Profesa Lawrence Museru. Labda nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Angellah Kairuki pamoja na wafadhili hawa ambao wamekuja nao kwa msaada ambao tumeupata. Hospitali ya Taifa Muhimbili tumepokea vitanda 10 kama mnavyoona, tulikuwa tukikabidhiana hapa. Tuna mashuka 100. Haya ni machache, lakini mengine yako huko nyuma. Lakini kuna vifaa vya kupimia mapigo ya moyo ya watoto hivi, tunaita pulse oximeter 2, lakini tuna BP machine 100 ambazo pia ni 10 za watoto ambazo pia zipo zinakuja, na tuna baadhi ya vifaa vingine mtakutana navyo viko hapo nje. Tuna pampers, tuna miswaki, sabuni za kufulia, tutakwenda kuonyesha hapo nje. Kiukweli ni kwamba msaada huu Mheshimiwa Waziri, kama tulivyokuambia kwamba tuna vitanda karibu 68, lakini mara nyingine tunapata watoto mpaka 170 hapa. Ijapokuwa nafasi yetu ilikuwa ni chache tunasema, lakini kwa kuweza kujibana tumeweza kuweka vitanda 10 katika wodi hii kama ulivyoona. Kwa hiyo ni msaada mkubwa ambao utakwenda kutusaidia kwa watoto wetu kuweza sasa kupata nafasi nzuri ya kulala, lakini pamoja na mashuka ambayo umetoa na vifaa vya kisasa kabisa kwa ajili ya kuweza kuwapimia na kuweza kujua afya za watoto wetu. Lakini hamkusahau pia mmeweza kuleta sabuni ambazo mara nyingi kama unavyojua wakina mama ambao wanakuja na watoto hapa ni watu ambao wanakaa muda mrefu. Kwa hiyo vifaa hivi, sabuni pamoja na pampers, wanagawiwa wao kama wao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwa watoto wao. Kwa hiyo ni msaada mkubwa, tunawashukuru sana.
Ni mzazi mmojawapo ambaye na mtoto wangu anaugua leukemia. Kwa hiyo mimi sina la kusema sana zaidi ya kutoa shukrani kwako mheshimiwa, pamoja na ugeni ambao umeongozana nao. Sisi kama wazazi kwa kweli tunafarijika sana pale ambapo tunatembelewa kama hivi, kwa sababu kama ulivyokwisha kusema ya kwamba huwa tuko hapa kwa muda mrefu sana. Mauguzi yetu si ya muda mfupi. Watu ambao wamekaa kwa muda mfupi takriban ni miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo shughuli zote zinakufa kwa ajili ya kuuguza watoto wetu. Kwa hiyo na sisi tunapotutembelea huwa tunapata faraja sana, na tunashukuru sana pia kwa misaada ambayo imetuletea, kama mmesema Pampers, sabuni na kadhalika. Huwa tunaishiwa hata cha kuweza hata sabuni ya kuweza kununua. Kwa hiyo tunawashukuru sana wewe pamoja na ujio ambao umetujia kutembelea, lakini pia ombi wetu kuna wengine ambao wanasikia kilio chetu, basi waje kutoa misaada kama ambavyo nyinyi mmefika leo, lakini pia hata ukiacha msaada, hata kuja kutembelea kwa kutusalimia tunafarijika pia. Tunawashukuru sana, karibuni tena. Lakini pia nipende pia kutoa shukrani kwa manesi na wauguzi wa hapa kituoni. Kiukweli hii kazi ni ya wito na hawajakosea kuwaleta hapa kiukweli. Yaani wana upendo mkubwa sana kwa watoto hawa, wanatoa huduma vizuri sana kiasi kwamba na sisi kama wazazi tunafarijika kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru tena na wale wote ambao wanaendelea kutuombea. Naamini Mungu peke yake ndio anaweza kutusaidia na kutupa nguvu pia kwa hili janga. Asanteni.
Kuhusu jitihada ambazo tunafanya kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, hususan kwa wagonjwa ambao wanasumbuliwa na saratani za damu, leukemia na wale wagonjwa ambao wana sickle cell. Hospitali ya Taifa Muhimbili sasa inategemea ifikapo mwishoni mwa mwaka huu kuanza kutoa huduma ya kupandikiza uroto. Tumebadilisha neno lile, sasa tunaita roto, yani bone marrow transplant.
Ambayo ndio tiba sahihi kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na saratani za damu. Kwa hiyo tunapopata wadau ambao wanakuja kushirikiana na sisi tunafarijika sana. Kwa hiyo huduma hii ilikuwa haipatikani hapa nchini, na kama mnavyojua mgonjwa mmoja akienda kupandikizwa uroto kule nje ya nchi inagharimu karibu shilingi milioni 200. Sasa kwa kuanzisha huduma hapa nchini mwishoni mwa mwaka huu, tunadhani huduma hii itakuwa chini ya gharama zitakuwa chini ya 40%. Na tayari serikali imeshafanya uwekezaji hapa, imeshaleta fedha za kutosha. Maandalizi tumeanza kufanya, tulishapeleka timu ya wataalamu kwenda nje kwenda kusoma na wamesharudi. Tuko kwenye hatua za mwanzo na katikati, na ifikapo mwishoni mwa mwaka huu sasa tutaanza kufanya kupandikiza uroto kwa wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na saratani. Nafikiri mmenielewa niliposema uroto. Asante sana.
And we are from China, and this is my first time and to Tanzania. Also, my son's first time to Tanzania. And before we start this journey, my son also talked with me. Maybe because sometimes watch from the TV, and sometimes he always want to do, or he has a very kind heart and want to do something good for the other people. So I asked Madam Angela's opinion, what we can do for this journey and make this journey for him also meaningful. Then he gave me the she gave me the suggestion, and this is really so many lovely kids moved me a lot. I can never imagine so cute kids can have such kind of the disease. What I want to say now is only hope all of them can conquer the illness and get better in the soon future. And for us, me and my son, all of us want to, this is just, I think, just the start of what we can do. And in the future, I believe we will do more for all these kind of people which need our help. And I hope that such kind of love share can encourage all the people have the bright future, encourage the kids can recover and get the bright future for their life. Yeah, thank you. Okay.
Sasa kuhusu jitihada ambazo tunafanya kama Hospitali ya Taifa Muhimbili, hususan kwa wagonjwa ambao wanasumbuliwa na saratani za damu, leukemia na wale wagonjwa ambao wana sickle cell. Hospitali ya Taifa Muhimbili sasa inategemea ifikapo mwishoni mwa mwaka huu kuanza kutoa huduma ya kupandikiza uroto. Tumebadilisha neno lile, sasa tunaita uroto, yani bone marrow transplant, ambayo ndio tiba sahihi kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na saratani za damu. Kwa hiyo tunapopata wadau ambao wanakuja kushirikiana na sisi tunafarijika sana. Kwa hiyo huduma hii ilikuwa haipatikani hapa nchini, na kama mnavyojua mgonjwa mmoja akienda kupandikizwa uroto kule nje ya nchi inagharimu karibu shilingi milioni 200. Sasa kwa kuanzisha huduma hapa nchini mwishoni mwa mwaka huu, tunadhani huduma hii itakuwa chini ya gharama zitakuwa chini ya 40%. Na tayari serikali imeshafanya uwekezaji hapa, imeshaleta fedha za kutosha. Maandalizi tumeanza kufanya, tulishapeleka timu ya wataalamu kwenda nje kwenda kusoma na wamesharudi. Tuko kwenye hatua za mwanzo na katikati, na ifikapo mwishoni mwa mwaka huu sasa tutaanza kufanya kupandikiza uroto kwa wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na saratani. Nafikiri mmenielewa niliposema uroto. Asante sana.
Baada ya kupata mahitaji ya wodi hii, niliyatafuta wafadhili hawa ambao na wakaja kuniunga mkono, na kwa uchache tumeweza kufanya haya ambayo tumefanya leo. Lakini ambacho nawahakikishia kwamba tutaendelea kutafuta wadau wengine mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasaidia watoto hawa, lakini zaidi wazazi wao ambao wanawagusa, na wengi unakuta wanatoka mbali, na wengine unakuta wanatakiwa waje kupata mahitaji hapa na matibabu, lakini unakuta hawana nauli za kwenda mara kwa mara majumbani kwao. Kwa hiyo wanalazimika kukaa katika hosteli Wanatakiwa nauli, wanatakiwa mahitaji mengine. Kwa hiyo niendelee tu kuwaomba wadau wema kama ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakifanya, basi wasisite kuendelea kuwahudumia watoto hawa wenye mahitaji pamoja na walezi wao. Nawashukuru sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.